Lakini vile vile tunaendelea kuwapeleka walimu kuondoa mapungufu ya walimu. Lakini haitoshi, siku hizi tunahakikisha kwamba vifaa vya maabara vinapatikana. Tunabadilisha mitaala ili iendane na wakati. Lakini kimsingi tunajaribu kuboresha mazingira yote ya shule. Na ndio maana shule yenu serikali imeweza kuwaletea shilingi milioni 66 kama mnavyoona madarasa matatu yameisha. Si ndio? Si yameisha? Si katika kipindi kifupi sana. Wangapi wamepita njia ya Olepere karibuni kuja huku, kuja shuleni kwenu? Wangapi? Wengine mtakuwa mmepitia njia hii. Mliona nini njiani cha tofauti? Mmeshawahi kuona umeme vijijini tokea mzaliwe? Huyo ndio Magufuli. Sasa jitihada za maendeleo zinaenda kule ambapo kwa muda mrefu sana ilikuwa imekosekana. Na mkiwa Loliondo kama mnaelekea Sale mnaona nini? Barabara ya nini? Huyo ndio Magufuli. Lengo ni ili Watanzania na hasa wale Watanzania wengi na hasa wale na wanaoishi vijijini ambao kwa muda mrefu sana wamesaulika na wale wachache ambao walikuwa wanajilimbikizia kila kitu mijini, ndio maana maendeleo yote yalikuwa yako mijini. Sasa rais amesema hapana, lazima maendeleo tupeleke nchi nzima bila kubagua kabila, bila kubagua rangi, bila kubagua mahali. Kimsingi anataka Mtanzania yeyote ile aweze kupata maendeleo. Tumeshika nafasi ya pili kiwilaya, lakini nafasi ya 34 kimkoa. Hebu jipigieni makofi. Wapigieni walimu wenu makofi na viongozi wenu. Akiongozwa na mwenyekiti wa bodi Mama nani? Mama Madebe. Mazingira yenu yanawaruhusu msome muda wote. Nyie bado ni wadogo. Vitu vingine ambavyo mnafikiri vinapatikana mijini mtakuja kupata mkiwa watu wazima, na saa hizo wakati tayari mmeshakuwa, kungamua mabaya ni mazuri na mazuri. Lakini kwa sasa wekeni jitihada yenu kwenye masomo. Si ndio jamani?
Miundombinu iliyopo ina madarasa 13 tukiongeza na madarasa yale yaliyokuwepo ambayo Mheshimiwa Waziri umeyajenga. Lakini pia tuna chumba kimoja cha library ambacho ni kinatumika, chumba cha darasa kinatumika kama library. Lakini pia tuna chumba kimoja kinatumika kama kompyuta. Lakini tuna maabara tatu zimejengwa, mbili zimekamilika. Moja ilijengwa na ule mfuko wa CDP3. Tuna bwalo la shule, tuna vyumba vitano vya mabweni, lakini tuna vitanda 253. Tuna jiko lipo, staff house ipo. Shule yetu ina mipaka inayojitosheleza.
Kwa jina naitwa Samuel Chima, ni mwanafunzi wa shule ya Soitsambu kidato cha tatu. Napenda kumpongeza naibu waziri wa elimu huyu kwa kutuletea mpango huu wa madarasa, kwa sababu ametusaidia. Mwanzo tulikuwa tuna upungufu wa madarasa, lakini hivi sasa tunapata madarasa ya kwa watu wote tutapata elimu kwa kiwango kinachotakiwa. Niseme tu asante. Hii programu ya Rais ya elimu bure inasaidia sana katika nyumba zote, kwa kuwa mwanzo watu walikuwa hawezi kumudu elimu, huduma ya elimu kwa kukosa pesa, lakini hii elimu bure ya Rais nasema asante kwa sababu inawezesha watu wote kupata elimu kwa kiwango sawa wote.
Kwa majina naitwa Boniface Kanjwel, ni diwani kata ya Soitsambu. Hapa ulipo ndio shule yetu ya sekondari ya Soitsambu, na tunamshukuru sana naibu waziri wa elimu, mbunge wetu Ole Nasha, kwa kutusaidia madarasa matatu. Tunamshukuru sana, ametupunguzia mzigo. Tumeona anatujali kama wananchi wa Soitsambu na pia anatujali kwa ujumla shule yetu.